Zao la makadamia limekuwa likiuzwa kwa bei nzuri katika siku ya nyuma, lakini hali hiyo imebadilika huku wakulima wakipoteza pakubwa. Viongozi wanataka sekta ya zao la makadamia ilainishwe ili wakulima wanufaike kutokana na jasho lao.
Hiyo mswada ya Murango, hata mimi National Assembly iko bill ambayo inakuja kushughulikia hiyo mambo ya makadamia na mambo ya avocados na mambo ya banana.
Wanaongeza kuwa walaghai wamekuwa wakinunua zao hilo kwa bei ya chini kutoka kwa wakulima kisha kuuza kwa bei ya juu.
Nimekusanya wakulima wote wa makadamia, wa avocados na wa bananas, ili tusikue tunaweza kubagain wewe ukiwa hiyo upande na kilo 4 na mwingine na kilo 4 huko pande, tunagongwa bei shilingi nafika hata 20.
Waziri wa Biashara Moses Kuria alisema kusimamishwa kwa sheria ya kuuza zao hilo nje ya nchi kulinuiwa kuwanufaisha wakulima, lakini watu wachache wangali wanawalaghai wakulima kwa kununua kilo 1 ya zao hilo kwa shilingi 20.
Wale makampuni wanunua makadamia, sababu tuliweka ile sheria ya kusema makadamia ambayo haijavunjavunjwa isipelekwe nje, na hao watu wachache wameshirikiana kuangusha bei ya makadamia. Sasa mimi tulikuwa na nia mzuri kwa kuleta hiyo sheria.
Kuria alisema ni muhimu kwa wakulima kufaidi na jasho lao bila kunyanyaswa na watu wachache wanaotaka kujitajirisha na jasho la wengine.
So nataka kususpend hiyo sheria mwaka mmoja ndio makadamia ipate bei mzuri. Kwa hivyo watu wajipange.
Sheria ya kusimamisha kuuzwa kwa zao hilo nje ya nchi iliwekwa karibu miaka 5 iliyopita na kuondolewa kwake ni mbinu ya kuwasaidia wakulima kujiinua. Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Magdalene Munyambo.